Wewe mwalimu mkuu Bwana Juma, si utatusaidia tena hapo tufanyie hiyo mkutano tumalize hiyo maneno hapa? Very good. Vile vile ningependa kusema ya kwamba hata wakati tunasafisha Nairobi River, vile vile mambo yetu ya affordable housing lazima isonge mbele. Tuhakikishe ya kwamba watu wa jiji hii wanaishi katika mazingira masafi. Watu wawe na nyumba yenye iko na heshima, mahali kuna choo, kuna maji, kuna stima na kuna usafi, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Mwisho kabisa, mimi ningependa kusema ya kwamba kazi hiyo yote ambayo tunafanya, tunafanya kwa pamoja. Na mimi nataka nishukuru viongozi wa mji wa Nairobi na viongozi wengine wote wa Kenya. Tumekubaliana ya kwamba Kenya sasa tutaungana pamoja. Hakuna haja tena ya migawanyiko. Hakuna haja tena ya chuki. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja, tuungane tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Kanairo tunakubaliana? Watu wa Nairobi tunakubaliana? Kwa sababu niko katika shule yetu na huyu Bwana Chuma na mama chair wameturuhusu tufanye mkutano huu hapa. Nimeona pale ya kwamba wanajenga dormitory ambayo imekwama kidogo hapa shuleni. Kwa hivyo nataka niwaambie vijana wa hapa Jamhuri, vijana wa hapa Jamhuri wako? Haya. Nataka hawa vijana wajue ya kwamba hiyo dormitory yao sasa nitatoa amri tutamaliza hiyo dormitory yenu. Na mimi mwenyewe nitachangia. Nitaambia wizara watoe pesa kiasi na nitamobilize private sector pia watusaidie ili tuweze kukamilisha hiyo jengo. Na mimi nataka mwalimu mkuu aanze kujipanga. Mimi nitatuma contractor hapa Monday aanze kufanya hiyo kazi. Sawa? Sawa mwalimu? So that if possible we should do at least one floor before we open in January. Let us try and see whether we can do at least one floor. Ndio hawa vijana waweze kupata mahali pazuri pa kusoma na tuweze kusukuma mambo yetu ya maendeleo mbele. Nimepata habari kwamba mpango yetu ya grade 9 iko katika mwendo wa kasi na kufikia Januari, I want to assure parents that next year, as we roll out our program for grade 9, as we actualize the CBC program, I want to congratulate our development partners working with the Ministry of Education. We now have 11,000 classrooms ready for next year. I want to congratulate members of parliament for their contribution in making sure that we have additional classrooms to make sure that we transition all our learners